Salhat mdogo wangu, hii familia ni familia ambayo ina upendo, ina utu sana. Ninakuomba uishi nao kwa amani na upendo. Uwatii sana, uwasikilize. Maana wao ndo kila kitu kwako kwa sasa. Wao ndo wamepigania mpaka haki yako imepatikana. Kwa hivyo kama sisi tunavyoondoka kesho mnanirudisha kijijini, mimi naamini ukirudi hapa mjini utakuwa binti mzuri na utafuata malengo yako yaliyokuleta. Uwe makini katika mahusiano, uwe bado ni mdogo. Usijiharakishie mambo ya watoto saizi. Soma, fata ndoto zako, pata kipato chako. Halafu uwe na mwenzio baadaye ukishakuwa mtu mzima, basi mtafunga ndoa kama kweli mnapendana. Baba ameniambia nikuhusie sana mdogo wangu.
Dada, ni kweli usemavyo. Mimi na wewe tumebaki peke yetu huku uraiani. Baba yetu yuko gerezani. Ana kifungo chake. Hivyo mimi nakusikiliza wewe kama dada yangu. Baba pia amenihusia mengi sana. Na hii familia kusema kweli naishukuru sana. Bila wao sijui ningekuwa wapi, hata sielewi kabisa. Mungu ni mwema kwa kweli. Sasa dada, kesho tunapopeleka kijijini, nadhani na wewe utakuwa unakuja mara moja moja kuja kumuona baba. Nadhani mume wako atakuruhusu. Hata wewe pia dada, inabidi umsikilize mume wako. Mume wako amekuwa ni kijana ambaye ana utu sana. Sio kama mimi nilikuwa nimeozeshwa dada. Kuna utofauti mkubwa sana.
Ni kweli unachokizungumza Salhat. Mume wangu akawa amenisaidia sana, amekuwa akinisikiliza, amekuwa ni mtu wangu wa karibu, hakuwa mtu mbaya kwangu hata mara moja. Hivyo inabidi nirudi kijijini nikaendelee kuishi na familia yangu. Kwa sasa hii ndio familia yako mdogo wangu. Naomba uishi kwa kujitambua. Nadhani wote kesho mnanisindikiza niweze kurudi nyumbani. Pia tuweze kwenda pale nyumbani kwetu kwa wazazi wetu, tukapate kumwombea kwanza mama dua ili huko aliko aweze kupumzika salama. Na nadhani kwa sababu haki imepatikana, nafsi yake itatulia sasa, kwa sababu haki imetendeka na wote waliohusika katika unyanyasaji wake wamepatiwa vifungo vyao na wengine wametangulia mbele za haki. Basi ni kumshukuru tu Mungu. Tupumzike kesho.
Sawa dada, nibidi kweli tulale. Sasa hivi ni usiku na tumechoka sana. Ili tuamke mapema kesho tuweze kwenda kijijini. Dada, usiku mwema.
Usiku mwema pia mdogo wangu. Nakupenda sana. Kaa ukijua ya kwamba mimi kama dada yako ninakupenda, ninakujali na ninakuthamini. Usijue kamwe ukajisikia mpweke. Mimi nipo. Ukiwa na shida yoyote, usikawie kunijulisha. Umenielewa mdogo wangu Salhat? Mimi ndo kama mzazi wako sasa hapa uraiani, kwa sababu baba hayupo. Na hii familia pia, baba na mama yake Hashim ni wazazi wako wa pili. Inabidi waheshimu sana. Sawa, usiku mwema, tulale. Maana tukianza kuzungumza haya maongezi hayataisha. Kesho safari inatuhusu asubuhi. Lala salama mdogo wangu. Mpenzi wangu Salhat, mbona umepooza sana? Hauzungumzi kabisa. Kwa nini umepoa hivyo? Kuwa na furaha bwana, changamka. Kila kitu kimeisha. Sahau yaliyopita, tugange yajayo. Haya ni maisha mengine kabisa. Sisi ambao bado tuko duniani tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo na kuendeleza maisha yetu kama kawaida. Usikuwe na huzuni namna hiyo mpenzi.
Ni kweli Hashim, naelewa sana unachokizungumza. Lakini kaa ukijua kwamba ni ngumu sana kwangu kuyabeba haya mawazo yote haya na kuyasahau, siwezi kirahisi namna hiyo. Kama hapa tunapoelekea kijijini, mimi nahisi kwamba nikifika nyumbani nitamkuta labda mama anapika, anaendelea na shughuli zake, nitapiga naye story. Lakini sio kweli.
Nikifika nitakutana na kaburi lake. Nina uchungu sana wa kumpoteza mama yangu. Sijui kama nitaweza kumsahau kirahisi. Yaani ni pigo kubwa sana kwangu. Nadhani unajua uchungu wa kufiwa kwa sababu ulishafiwa na pacha wako. Nadhani ilikuchukua pia muda mrefu kusahau, sio kumsahau, yani ule uchungu kupotea. Maana sio rahisi kumsahau mtu, bali ule uchungu unapungua.
Salhat, unachokisema ni kweli kabisa. Naamini kuna siku uchungu utapungua, lakini hutamsahau yule mtu kwa sababu alikuwa ni mtu muhimu kwako. Na kwangu hivyo hivyo. Nilipompoteza pacha wangu Shaibu, ilikuwa ni ngumu sana kumsahau. Uchungu ulinikaa kila mara nilipokumbuka ucheshi wake, ukarimu wake, nilipata uchungu sana. Lakini ilipita muda, ule uchungu ulipungua, japo siwezi kumsahau. Nadhani itakuwa hivyo hivyo kwa upande wa mama yako, kwa sababu ni mtu wako wa karibu, ni kipenzi chako. Ila naamini Mungu atatusaidia. Hili jambo nalo litapita na tutaendelea na maisha yetu kawaida.
Hata mimi naamini hivyo. Naamini kila kitu kitarudi sawa, japo sio rahisi. Naona tunakaribia sasa kijijini. Ninajisikia uchungu unaanza upya kwa sababu nitakapotuona kaburi la mama, nadhani uchungu utajirudia mara mbili. Pia baba hayupo, yuko mbali. Bora hata baba angekuwa nyumbani, ingekuwa tofauti kidogo, lakini sina jinsi. Mimi na dada inabidi tukubaliane na hii hali. Tumwombee mama dua apumzike salama. Dada Mariam, tumemaliza kumwombea mama dua. Tunaamini nafsi yake sasa itapumzika kwa amani na itakuwa inahangaika tena ili kupata haki. Haki imeshatendeka. Sasa sisi tutarudi mjini. Wewe utabidi ubaki hapa umsubiri mume wako aje akufuate. Na najua huwezi kubaki hapa peke yako. Na nadhani utakuwa ushawasiliana na shemeji ili aweze kukufuata kwa ajili ya kurudi nyumbani kwako. Basi mimi na Hashim tutarudi mjini kwa sababu hatuna tena muda mwingine wa kupoteza. Hatuna mtu mwingine ambaye yuko hapa kijijini kwa ajili yetu. Sisi tunaondoka dada. Tunaomba mbaki salama. Siku moja moja uweze kuja mjini kuja kumuona baba.
Ni kweli mdogo wangu, nimeshawasiliana na mume wangu anakuja kunifuata. Nyie inabidi muendelee na safari ili msije mkafika nyumbani usiku, na pia mkapate muda wa kupumzika. Na kuombea mdogo wangu kaanze tena maisha mapya salama, na pia ukafanikiwe kutimiza ndoto zako. Pia ninawatakia safari njema huko mwendako, mkaishi maisha mazuri. Ni kweli nitakuwa nakuja mara moja moja kwa ajili ya kumtembelea baba kule gerezani. Siwezi kumsahau, yule alikuwa ni baba yetu. Nadhani na wewe pia utafanya hivyo hivyo.
Ndiyo dada, nitafanya hivyo. Na mimi kwa sababu niko kule mjini, ni karibu zaidi. Nitakuwa nakwenda mara kwa mara kwenda kumuona. Ni kweli yule ni baba yetu, hatuwezi kumtupa. Basi dada, mimi nikutakie siku njema. Mimi ngoja niendelee na safari.
Shemeji yangu Hashimu, ninakuomba sana unitunzie mdogo wangu. Sina ndugu mwingine yoyote hapa duniani isipokuwa yeye. Ninakuomba, yule bado ni binti mdogo, mawazo yake yanaweza kuwa ni mawazo madogo. Nakuomba umsimamie katika maamuzi yake na katika shughuli zake ambazo atatamani kufanya. Umsimamie tafadhali. Na nakuomba pia umsubiri aweze kutimiza hata ndoto zake, ili muweze kuendelea na mahusiano yenu kama ni kuoana. Hivyo nawatakieni maisha mema shemeji yangu. Asante sana kwa kunisaidia kumlea mdogo wangu. Nawashukuru sana. Sina hata cha kuwalipa, ila Mungu atawalipa zaidi. Sheikh Mariam, wala usijali kuhusu mdogo wako Salhat. Yupo katika mikono salama kabisa. Mimi nitahakikisha anafikia ndoto zake, anafanya kile kitu ambacho roho yake inapenda ili aweze kufikia ndoto zake. Usijali kabisa kuhusu yeye.
Sisi tutamhudumia kama familia yetu. Yule ameshakuwa kama familia kwetu. Kwa hivyo kuwa na amani kabisa, na tutakuwa tunakuja mara moja moja kuwasalimia hapa kijijini. Kwa hivyo usihofu sana kuhusu mdogo wako, yuko kwenye mikono salama. Niamini mimi, kwa sababu mimi nampenda kwa moyo wangu wote, hivyo siwezi nikaruhusu baya lote lile likampata mdogo wako. Naomba uwe na amani na mimi. Nadhani umenielewa Shem Mariam. Kuwa na amani. Huwezi amini, sikuwa nafahamu kama dada yako ni mkali namna hiyo. Basi namuona tu ana mwili mdogo mdogo, mnalingana. Nilijua ni sister ambaye yuko tu poa, ila ana maneno yake ya busara. Nilikuwa sijawahi kumzoea kabisa, ila una dada mzuri sana.
Hashimu bwana, unanifurahisha sana. Kwani dadangu ni mkali kwako? Mbona sijaona kama ana ukali wowote? Ila ni vile tu ana maneno tu ya busara kama ulivyosema, ila sio mkali bwana. Ila kwa upande mwingine anakuwaga mkali, maana yule na mama hawana hata tofauti. Mama alikuwaga mkali na yeye ni mkali hivyo hivyo, yaani amechukua tabia za mama. Hivyo kwa sasa hivi mimi namuona yule kama ndo mama yangu. Kwa hivyo namuheshimu kila kitu, yani namuheshimu. Ni dada yangu na tumepishana miaka mingi mingi kidogo, japo sio mingi sana, ila namuheshimu. Hivyo na wewe pia inabidi umheshimu. Naona alikuwa anakupa usia pale.
Yeah, alikuwa ananipa usia kuhusu wewe, na si ndio maana nikasema mkali, ana maneno ya busara huyo, kama mtu mzima vile. Ila nimemsikiliza na nimemwelewa, kwa hivyo usijali kabisa. Sasa kabla tujaondoka mjini, inabidi nikamwone rafiki yangu yule Saidi yule, si unamkumbuka? Nikapate kumpa hai kidogo, alafu tuweze kuendelea na safari yetu ya kurudi mjini. Au wewe unaonaje?
Hakuna shida Hashimu, yule ni rafiki yako. Itakuwa ni vibaya akija kujua kwamba tumekuja tena hapa kijijini kwa mara nyingine, lakini hatujaweza kuonana naye, hatujaenda kumuona. Ni rafiki yako kipenzi, hivyo ni vizuri tukakwenda kumsalimia hata kidogo. Alafu tutaendelea na safari. Hakuna shida.
Ah, mtu wangu wa nguvu, upo wewe kijana? Vipi mambo yanaendaje lakini, eh? Mishemishe za hapa kijijini. Aisee, nimekukumbuka sana mshikaji wangu. Uko poa lakini? Ah, mi niko poa mwanangu. Mi niko vile vile mwanangu, maisha hapa tuna haswa, eh? Tunajua tena maisha hapa kijijini kwetu. Ila namshukuru Mungu kila kitu kinaenda salama. Ah, aisee, nakuona uko na shemeji yangu hapo. Eh, hatimaye wapendanao wako pamoja sasa. Yaani hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nawaombea jamani. Ah, Salhati jamani, shem la ukweli, nimefurahi sana kuwaona pamoja. Mimi naamini sasa mambo yamekuwa sawa. Da, ongereni kwa kweli, ongereni. Ah, acha basi hizo mwanangu, nazingua ujue. Ah, naomba mheshimu sana mpenzi wangu Salhati. Ni kweli sasa hivi tuko pamoja na ninamshukuru Mungu kwa kila jambo. Japo tumepitia milima na mabonde, lakini yote hayo ni mapenzi ya Mungu. Ah, na mimi nakuona vile vile mwanangu. Yule mtoto hukumwacha, yani kama nilivyokuambia. Leila, Leila sasa hivi ni shemeji yangu da. Mtunze sana yule kifaa yule, mtunze. Cheupe wetu yule. Sasa nisikie siku moja namlalamikia Salhat kwamba unamtesa. Utanijua mimi ni nani. Nadhani sasa hivi imekuwa wapenzi wazuri sana. Unazingua mwanangu, acha habari zako bwana. Wewe nani kakwambia bwana? Ah, acha uzinguzi bwana wewe. Jamani rafiki yangu, nimefurahi kukuona tena kwa mara nyingine. Nafurahi pia kuwaona pamoja. Hatimaye vipenzi viwili vimekutana. Mambo ni shwari.
Leila shoga yangu, hujaacha tu utani wako. Mimi unadhani mimi sijakuelewa pia, unadhani sikuoni? Sasa hivi kumbe Saidi shemeji yangu. Mimi nilijua tu lazima mambo yenu yatajipa. Haya, mnaendeleaje nyie? Mimi nimekuja tena kwa mara nyingine, lakini bahati mbaya sikai sana, tunarudi mjini. Hope mnaendelea vizuri.
Sisi pia tunamshukuru Mungu, tunaendelea salama pia. Na ni kweli ulivyosema,
Sasa hivi mimi niko na Saidi, hivyo mimi na Saidi ni wapenzi. Ila siwezi kusahau ndoto zangu za kusoma. Mapenzi pembeni na masomo pembeni, yani siweki pamoja kabisa. Nadhani hata wewe pia utakuwa unafanya hivyo mpaka tutimize umri wa kuanza na mahusiano. Si unaelewa? Shoga yangu, najua umepitia mambo mengi sana ambayo yanatia huzuni, ila naamini sasa hivi Mungu atakusaidia na atakufungulia njia ili tuweze kutimiza ndoto zetu. Kazana shoga yangu, kazana.
Naelewa sana shoga yangu, wala hata usijali kuhusu mimi. Na wewe tu hivyo ufanye hivyo hivyo. So unanipa usia mimi, alafu wewe uende kinyume. Ole wako nisije kusikia sijui kitu gani kitu gani, utanitambua. Umenisikia shoga yangu? Tutimize ndoto zetu kwanza, mambo mengine baadaye, si unajua tena. Sasa sisi hatuna muda mwingi sana, tunatakiwa kurudi mjini. Ila nimefurahi sana kukuona shoga yangu. Tutawasiliana basi.
Basi sawa, kama nyie mna haraka, mimi pia nawatakia safari njema, mfike salama na mkapate kuanza maisha mapya. Jamani, safari njema, nitakumisi sana rafiki yangu. Tuwasiliane, sasa hivi nina simu, kwa hivyo nitakupa namba yangu, tutakuwa tunawasiliana.
Hivi umeona pale kwa kina Salma kama kuna mkusanyiko wa watu? Sijui kutakuwa kuna nini. Hebu twende tuweze kusogelea tuweze kuona kuna nini. Maana watu wamejikusanya sana afu kuna minong'ono ya hapa na pale.
Hata mimi nimeona hivyo, si kutakuwa kuna nini. Ngoja basi tusogee karibu tuone, au tuweze kuuliza ni kitu gani kinaendelea.
Hashim, Hashim, ni wewe? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi Hashim? Ulikuwa wapi? Hebu nione mimi. Hebu nione sasa hivi nilivyokuwa. Hata sitamaniki, nimejaa matope usoni, mwili mzima. Nimejaa madonda. Nimekuwa kama chokoraa. Nione. Hashim, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi Hashim? Mimi Salma wako. Ulikuwa wapi? Nilikuja mjini Hashim kukutafuta. Ulikuwa wapi Hashim? Hebu ona hatima yangu sasa. Nilienda mjini nikaadaika. Wanaojua mji wakanifundisha dunia ni nini. Hebu nione hali yangu sasa, nione. Sina tena budi ya kuishi hapa duniani. Hashim, kwa nini lakini? Nilikutafuta sana. Ulikuwa wapi?